Udhaifu.
Sasa udhaifu wa Simba sasa hivi hakuna, ni uongozi tu pale. Wengine wanataka hela, wengine Simba wanataka iadhirike. Ndio msimamo wa hiyo kitu nicho. Sasa wale viongozi wote wangeachwa wa Simba wote watolewe, waje wapya.
Waje wapya.
Waje wapya wote waondolewe pale.
Ondolee yote. Tunataka uongozi mpya.
Mpya. Vinginevyo tutakuwa wateja kila miaka kwa Yanga.
Wa Yanga.
Sasa kitu ambacho sisi hatukitaki mashabiki.
Nyie mnataka furaha.
Washangiliaji tunataka raha bwana. Tunataka raha. Wakate chenga, wafunge mengi, magoli safi. Ndio maisha. Lakini wewe leo unafungwa wewe mara tano, unafungwa wewe tu.
Mara sita.
Sasa hii maana yake nini? Kwa hiyo wakifungwa hii kama ni mara saba, mimi naihama Simba.
Maana
Nani?
unahama.
Naihama Simba.
Unaenda kuungana na Yanga kunywa supu.
Naungana na timu gani ile nyingine inaitwa nini?
Keston nini? Ya wapi hiyo?
Sio Coast. Ya Tanzania nayo iko ile hiyo.
Azam. Kuna Azam, kuna Yanga, kuna Singida Black Stars.
Nakwenda Singida.
Singida hii ambayo pia inafanya vizuri.
Hata kama iko mbali lakini nitakwenda.
Haipo hapa hapa nayo pia inasumbua.
Singida, najiunga na Singida.
Ipo kimataifa nayo inasumbua kweli.
Sawa. Singida, nakwenda Singida.
Sio Yanga tena.
Sio, mimi ni Simba.
Utaki kwenda kwa mtani wako.
Lakini siwezi kwenda Yanga wala Simba. Nakwenda Singida.
Kwa watani utaki kuingia tena. Unatoka kwenye utani unaenda kwa vile kwa vyako.
Afadhali nijue moja. Uhuni upungue.
Kumbe. Huu uishe tu.
Sasa.
Sasa Mzee Fungo, kwa kumalizia malizia sasa, unafikiri kwenye swala la wachezaji pale, kwa wachezaji wa siku hizi mmepigwa kwa upande fulani ama ni kitu gani ambacho kinasumbua wachezaji mpaka kutokuonesha performance yao kubwa?
Pale kupigwa performance yao is very poor kwa sababu ya viongozi wenyewe.
Ni kwa sababu ya viongozi wenyewe.
Viongozi. Ligi kuwa haishamiri ni kwa sababu ya uongozi.
Kumbe.
Wengine wanataka hela pale, wengine timu hawataki fanye kazi sawa sawa. Yaani upinzani.
Kila mtu ana lake.
Kila mmoja na lake. Kitu ambacho hakihitajiki.
Kabisa.
Soka iwe ni soka tu.
Soka lionekana soka safi.
Sasa soka la upinzani, hiyo sio soka hiyo.
Ni nini hiyo?
Ni uhuni.
Ni ule mtupu.
Ni uhuni mtupu.
No.
Sisi tunafurahia kuwa na Simba. Simba safi. Sasa Simba inapokuwa inapigwa na wapumbavu malaya tu wa mjini. Sasa hii sio nzuri.
Sio nzuri.
Sio nzuri. Leo umepigwa, kesho umepigwa, sasa tukuite nani?
You must change.
Tukuite nani? Sio malaya wewe.
No, kesho.
Unauza mpira kila siku.
Yeah. Umeenda mbali kwa mzee. Mzee mbali sana.
Mambo haya sio.
Wanakuuzi.
Wananiuzi bana.
Du.
Kila nikisema sasa nakwenda uwanjani, nafika pale nakuta dansi ni ile ile. Dansi ni ile ile. Mabadiliko hakuna.
Du.
Tunapigwa mara tano, mara nne. Wala haturudishi hata goli.
Mnadukuliwa nyie tu.
Tunadukuliwa sisi, maana sisi tuna matatizo gani? Na mwaka huu timu ambazo zinatupiga wajiandae kupigwa sana. Wasitegemee kila mwaka sisi tupigwe. Hamna. Na sisi tunakataa.
Mwaka huu lazima mjitwange.
Mashabiki lazima tuwatwange.
Yaani hiyo lazima hiyo.
Twanga, tutawatwanga
Tunaiona hiyo kabisa.
sana hapa mjini.
Kwa hasira mlizokuwa nazo mnatamani mumpige hata ngapi hivi?
Ila kumwonyesha kwamba tuko smart.
Ehe.
Akipigwa mbili basi harudishi.
Harudishi. Hizo za kawaida.
Harudishi.
Kwa hizo za kawaida kwa wapigeni nyie kila siku. Nyie sasa mlikuwa mzidi kidogo.
Sasa kwa sababu sisi tusilaumu kocha.
Sisi ni kulaumu wale wakubwa pale kwenye meza.
Ni wakubwa kulaumu.
Hey, unafikiri nani anayeharibu mpira?
Okay. Ni wao.
Ni wao wanaharibu, sio wachezaji. Wachezaji ni wazuri sana.
Wanafanya kazi yao.
Hey, lakini kuna mbili nini hizi wakenge kenge hawa, oh mimi mkubwa sijui nini. Hiyo kitu hakuna hiyo.
Hamna.
Hey. Hey. Kwa hiyo afadhali wangeondoka.
Ondoke.
Hey.
Mapema sana.
Hey, waondoke mapema. Tusije tukawapiga viboko vya matakoni.
Kumbe okay.
Hey, unafikiri mashabiki tutafanyaje?
Ondoke. Mtawapiga.
Leo tumefungwa, kesho tumefungwa.
Tena.
Ha. Sasa tena hapana, hapana.
Kesho tena. Tena. Tena.
Hata kwa mawe tutawapiga vichwa.
Na wapo njiani wakwambia mara 10 bado, wakifika mara 10 ndo watapunguza moto.
Watu gani sasa?
Si Yanga wakishapigeni mara 10
Sisi wapunguze moto, wasipunguze, wasisingizie kwamba wamepunguza moto. Tutawafunga tu.
siku yao moja tu.
Hakuna
Siku yao moja tu.
Ala, tukiwafunga matano tu ubaya uko wapi? Wao watatufunga nini? Wao hawatatufunga, sisi ni tano tu.
Zinatosha.
Kwenda juu, kwenda juu.
Yaani nyinyi mnapiga kuanzia goli 5 kwenda juu.
Kwa
Mkishawaingiza kwenye mfumo hapo.
kwenye sasa watakwepa wapi?
Na lazima waingie kwenye mfumo.
Ala, tutawaleta tu. Kuna namna yani watatufata sisi tunavyocheza.
Wataingia wenyewe.
5 4 watakubali tu.
Hizo watakula hizo bila kurudisha.
Atarudishaje? Na sisi kule tumekamilika nyuma kule.
Harudishi. Mpo full.
Sasa kile ukipiga, tukipiga tukifunga goli tunarudi wote nyuma.
Kapombe anafanya kazi yake.
Tunarudi wote nyuma.
Yaani ninaruhusiwa.
Mkuta tu tunafunga huko alafu wote tunarudi nyuma. Namna kutufunga utatufungaje? Na sisi tumekaba rofu kila eneo. Utatufungaje? Utapenya wapi?
Gusa achia zitaonekana za Yanga.
Hamna. Hizo nini nani hii ni papara papara hizo.
Sio gusa achia.
Tunataka mpira biriani. Mpira biriani.
Pila minyama nyama.
Sasa sio wao sisi mimi ni shabiki sijui waangalie Simba anavyocheza.
Hamtaki butu butu. Sawa sawa.
Hapa mjini.
Mzee.
Hapa mjini.
Okay. Sasa mzee, kwa kumalizia malizia sasa, una nini la kusema kuhusiana na viongozi wao? La mwisho tutakumalizia. Waambie chochote kitu viongozi.
Na viongozi wasifike mahali tofauti zao wasaishe. Wakizisaisha hizo, sisi tutakuwa hakuna timu itakayotufunga. Hakuna.
Mpaka wasaishe.
Sasa kwa sababu viongozi wenyewe wengine wako huku, wengine wako kule, wengine kule. Sasa mtakuwa vipi? You must unite. Mkiwa na umoja, viongozi hata wachezaji watakuwa na umoja.
Ndio.
Nyewe mmeitupa timu peke yake kule, alafu nyinyi mnasutana huku. Lini watafanikiwa? Hamna kufanikiwa.
Kwa ni ngumu.
Na kama baba na mama wanagombana ndani ya nyumba, sasa watoto watakuwa na maendeleo kutoka wapi?
Hapana. Sawa sawa. Kikubwa viongozi wabadilike.
Wabadilike.
Sawa sawa. Mzee Fungo.
Hata sisi mashabiki tutashangilia vizuri sana na sisi tutabadilika vile vile vile.
Sawa sawa. Mzee Fungo. Shukrani sana.
Asante sana.